Sio ndoa ifungwe. Wewe ni Muislamu Kristo?
Mimi Muislamu.
Haya basi, masharti tunayajua.
Ehe.
Ni masharti tunayajua. Kitu kinachotakiwa kidini cha kwanza, mtu akitaka kuolewa aolewe haraka.
Eh.
Mtu akitaka kubadilisha dini abadilishwe haraka.
Haraka.
Mtu akishakufa azikwe haraka.
Kama upepo.
Huo ndio Uislamu. Haya, unataka kusemaje wewe? Wewe ni kafiri? Nimefuata njia za Mwenyezi Mungu anazotaka.
Sema Shilole, mbona aina zimewahi kuisha mapema?
Sisi zimeisha jamani, hizo zinaenda ndio zimeisha kabisa. Sasa na kwa sababu naoga natumia brush kubwa mara nyingi.
Okay. Ni kweli baada ya ndoa tutarajie kwamba tutakuja kufanya sherehe baada ya mwezi mtukufu?
Sio ni kweli, hiyo ndo iko hivyo. Kwa nini unasema ni kweli? Na maana wewe ndo unatoa hela ya shughuli yangu, unatoa hela wewe?
Sitoi mimi, anatoa Baba Levo.
Sasa wewe subiri mwaliko. Ana hela. Subiri mwaliko, naye anasubiri mwaliko vile vile. Kwa hiyo wote hapa tunasubiri mwaliko.
Okay. Sawa, labda tutegemee itafanyika kama ilivyokuwa mara ya kwanza au tunaifanya kiaina.
Hapana, hii ni zaidi jamani. Hebu msifananishe mambo ya ajabu. Usifananishe kifo na usingizi. Tusubiri.
Kuna watu wanasema kwamba ile ndoa umefunga kwa Zamaradi.
Sio kwa, nimefunga kwa dada yangu Zamaradi. Sio wamesema, ni kweli tumefunga.
Kwa nini unapenda kufunga ndoa kwa mastaa wenzako?
Hata kwako ningekuwa na ukaribu na wewe tunaishi vizuri, ningekuja kufungia kwako. Kwa hiyo kwa Zamaradi, kwa sababu ni dada yangu naishi naye vizuri, nimeamua kufungia kwako kwa sababu Zamaradi ameolewa na ana mume na ana familia. Yes.
Tumeona Baba Levo alikupa usia akakwambia uache ubouncer, uache nini.
Umeanza wewe unaujua. Baba Levo ni mtu wa kuongea, nishamzoea. Unadhani angeongea nini kama asingeongea hivi? Ili mumsikie. Lazima aongee hivyo ili mumsikie.
Ni vipi kuhusiana na ndugu yangu Rajabu? Anaonekana sio mtu ambaye mwenye matashtiti.
Sio mshamba.
Kwa hiyo kumbe wakati wa vitu vingine
Nakwambia ukweli kabisa, Rajabu sio mshamba. Na Rajabu ni amesoma, ana akili, understanding, born here here town. Anaelewa kila kitu. Sio mshamba wa mtu yoyote yani.
Kaka vipi, mbona tusogeze?
Shida sana ya kumpata mtu ambaye mshamba alafu akaujua mji ndio changamoto.
Kwa hiyo Rajabu
Lakini mwanaume ambaye ni kama Rajabu sio mshamba, hangaiki, yupo namuona.
sawa, ndio maana harusi ikawa ni smart, haina mbwembwe.
Smart, haina mbwembwe, kila kitu ukiliona kiko on point. Tunasubiri tukutane kwenye sherehe.
Sema safari hii dada yangu Shilole umepata mwanaume
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
kijana ametulia, smart, hana mbwembwe, kijana wa watu anafanya kazi.
Huo ni ukweli. Nashukuru Mungu.
Hongera kwako bwana dada yetu Shilole.
Asante, asanteni sana jamani.
Hamna na wazingua hawa.
Kwani nyinyi si ndio nimewaleta shemeji yenu kama mwakilishi wenu?
Kabisa.
Kwa hiyo ni heshima kwenu, mjipongeze wote.
Na za mjini tulivyosikia kwamba Shilole tayari umeshakuwa na ujauzito.
Nafunga mie.
Ni kweli Shilole? Hili la kweli Shilole inaonekana.
Taongea baadaye. Taongea siku nyingine.
Bwana Rajabu ametisha.
Watu wasije wakatoa kiumbe changu bure.
Simu yako imekuwa na muamala.
Hebu nendeni.
Ni ya kweli jamani Shilole kweli, kumbe tayari mjamzito.
Nendeni bwana. Bye.
Basi bye dadangu Shilole, hongera.
Understand me? Sisikii sauti zenu. Do you understand me? Yes. Okay, today I have a subject of the why from the morning learning is too much. Why? Geography. Masanja, you answer. Why? All right, I'm coming back. I'm going to the another subject. Please remind why I asking you my question. Kwa nini mvua inanyesha leo tangu asubuhi mpaka saa hizi? Okay? I'm coming back. Mkweli mbele za Mungu. Hii pia ni darasa tosha tunasema, na nimeweza kuona watoto wangu waliopo katika shule hii wengi wana changamoto ambayo ni tunasema ni ya ulemavu wa akili. Kwa hivyo sio kwamba hawapati stahiki kama wengine, bali wanapaswa kuletwa shule na kusoma kama ambavyo nimeona. Na kilichonifurahisha zaidi ni kuona walimu wana upendo na hawa watoto. Wanakwambia shishi, hawa watoto twende nikakuonyesha wale watoto ambao sisi tunafurahia tukiwaona. Yaani wao wameshajitolea na wameikubali hali ya hawa watoto. Kwa hiyo ni upendo mkubwa ambao Mungu amewajaza hawa walimu wetu kwenda kwa watoto. Hata vile vile wazazi wachache ambao nimeona hapa. Wazazi wengine ambao hawakubali labda kuwaonyesha watoto wao kwamba mwanangu ana matatizo ya akili, akaona vibaya akamficha nyumbani, huyo ni mzazi mwenye dhambi. Kwa sababu shule zipo, serikali imetusaidia, walimu wapo wa kutosha.
Kwa nini mzazi umfiche mwanao? Mlete apate haki yake ya msingi, kwa sababu wanapata elimu kama hivi, naona wana ushirikiano mzuri wenyewe hapa, wanapendana. Mimi kwa kweli niwe mkweli, nimependa na ni mara yangu sio ya kwanza Masanja, ila leo imekuwa mara yangu ya kwanza kuwepo nao hivi.
Ndio mara ya kwanza.
Ila mara nyingine nimekutana nao tu sehemu tofauti tofauti, ila leo mara ya kwanza kukaa nao hapa, nimecheka nao, wengine wanaongea, wana nguvu kuliko zangu.
Kama kama alivyokuambia,
Wameniagi mpaka wamenirukia mpaka kitambaa kikavuka. Yaani kwa kweli ni Mungu tu. Ninawapenda sana watoto wangu wazuri, watoto wazuri. Nawapenda sana.
Asante sana. Sasa baada ya maelezo mazuri ya dada yetu Shilole, kama mnavyoona tumekuja timu kubwa kutoka AJS Care. Tulikuwa tumejipanga kufanya vitu vikubwa mahali hapa, lakini kama ambavyo mnaona umeme leo umekuwa ni changamoto, si ndio mwalimu? Lakini transformer imebust.
Transformer lime.
Very good. Tutaona jinsi ambavyo AJS inaweza kureplace hiyo transformer anytime. Now tunataka tuwagawie tuna zawadi kidogo, lakini kama ambavyo tumeahidi mwalimu ana contact zetu hapa, sisi tutakuwa mabalozi wa kudumu na tutakuja mara zote kuhakikisha wamepata vitu vya kutosha. Makofi tafadhali. Sawa. Now naomba
Labda kabla ya kugaa, maana ukishagaa wataanza kuongea, mtoto mmoja aongee kwa niaba yao.
sasa. Oh, sawa.
Wapo wanao
Tuombe mtoto mmoja na
mmoja.
Hivi. If I say fire, you say look at me. Okay, Kiswahili mnafanya hivi. Ah, kumbe mjui Kiingereza kama mimi. Basi sio poa, hata mimi sijui Kiingereza. Uongo kweli? Alright. Inapendeza sana watoto wazuri. Leo kutoka AJS Company tumewaletea zawadi. Kwa sababu tunawapenda sana. Na nyinyi ni watoto wangu. Njoni mnikumbatie haraka haraka.
mwache hadi ya mwisho. Haya. Haya, asante asante. Haya. Sawa, sasa tukae. Naomba tukae. Mabalozi hapa. Hapa.